Huu uliitwa ukuta wa Yeriko Deo. Ameingia The Rock.
The Rock.
Kwa namna ulivyomtazama, quality zake zinamzidi Che Malone labda kwenye passing, interception na vitu vingine.
Kitu cha kwanza ambacho Che Malone na mzidi huyu The Rock ni upatikanaji. Upatikanaji wa Rushine ambaye anaitwa The Rock anapatikana mara chache sana uwanjani kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Kuna wakati alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya enka, lakini kuna taarifa ambazo nilizisoma na kuzifuatilia, alifanyia operation ya meno. Ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo hata dakika hizi za mwisho ambazo alikuwa anacheza Israel, meno alikuwa anamsumbua na akawa anakosekana katika mchezo kadhaa kadhaa katika hiyo ligi yao. Lakini Che Malone, kwa mazingira tu ya ligi ya msimu uliopita upatikanaji wake ulikuwa si mkubwa sana, lakini ameshiriki katika michezo 26. Amefunga mabao mawili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukipiga mahesabu ya michezo ya ligi ni michezo 30, lakini amepatikana mara 26.
Ndio.
Maana yake ana wastani mzuri wa kuwepo uwanjani. Ni tofauti na upande wa The Rock ambaye mara nyingi katika takwimu ambazo amejaribu kuzifuatilia hana takwimu nzuri za kuwepo uwanjani. Na mwalimu anapendelea au anavutiwa na mchezaji ambaye anapatikana kwanza uwanjani. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo The Rock hana, lakini Che Malone anayo. Sifa ambayo The Rock anayo afu Che Malone hana ni utulivu. Yaani utulivu na maamuzi sahihi. Che Malone amekuwa na utulivu, lakini kuna wakati hana maamuzi sahihi ambayo tunamweka sasa kama kasoro yake. Kwamba moja ya kasoro ambayo Che Malone anayo ni maamuzi yake yanakuwa si sahihi kwa nyakati muhimu ambazo Simba inamhitaji. Na ndio maana tuna mifano mingi sana ambayo tunaieleza, ikiwemo michezo mikubwa ya kutokuwa na maamuzi sahihi ambayo yameenda kuigharimu timu, na si mara moja au si mara mbili, kwa maana ya kwamba ile ndio changamoto yake. Anazidiwa na hali ya kujiamini na kutokuwa na maamuzi sahihi ambayo yanaenda kuigharimu timu. Lakini huyu Rushine ambaye ndio The Rock amekuwa na maamuzi mengi sahihi na utulivu wa hali ya juu. Maana yake akiwa na mpira anaweza kufanya maamuzi sahihi ambayo hayawezi kuikosti timu. Kwa hiyo sifa nzuri kwa upande wa The Rock na sifa ambayo huku upande wa Che Malone hana. Huyu mmoja The Rock ana maamuzi sahihi, alafu Che Malone kuna nyakati anakuwa hana maamuzi sahihi. Sifa nyingine ambayo nimeishuhudia ambayo unaweza ukasema ni sifa ambayo wamegawana, yani huyu anayo na huyu anayo, ni matumizi mazuri ya mipira ya juu. Nilikuwa natazama takwimu za Che Malone. Ni mchezaji ambaye katika walinzi kwenye ligi yetu amecheza mipira mingi sana ya juu. Area balls. Na ukitazama huyu Rushine ambaye ni The Rock katika takwimu za mipira ya juu, kutokana pia na kimo, amekuwa akifanya mara nyingi au akishiriki mara nyingi.
Ni mrefu sana.
Ana urefu wa Che Malone Fondoh alikuwa na urefu wa sentimita 181. The Rock ana urefu wa sentimita 183. Kwa hiyo wamepishana kidogo.
FM.